Kuambia sasa ni wakati tunataka tukupatie zawadi yako.
Yes.
Funga macho tukupeleke kwa zawadi yako. Umefunga macho, wakakufunga macho, kumbe wamechimba shimo, wanataka uingie ndani.
Yes.
Lakini watakapochimba shimo, mimi nikuambie hilo shimo, hata ukianguka ndani, hautakufa ndani ya hilo shimo.
Yes. Yes. Amen.
Maisha watakayopanga haitakumaliza.
Yes. Amen.
Maisha watakayonena haitakuwa yako.
Yes.
Vile Mungu amepanga ndivyo Mungu atatimiza.
Amen. Yes.
Wewe muamini Mungu, usiamini wanadamu.
Amen. Yes. Amen.
Wanadamu watapita, lakini Mungu hatapita.
Yes. Amen.
Unabii utapita, lakini Yesu hatapita.
Yes. Amen.
Hey!
Yes.
Mipango ya watu itapita, lakini Yesu hatapita.
Amen. Amen.
Endelea kumshikilia Bwana, endelea kumwamini Bwana, hata kama mambo ni magumu, hata kama mambo ni mazito, hata kama mauti imekaribia, wewe endelea kumwamini Bwana.
Yes. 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 Amen.
Hata kama moto umeashwa, unawekwa ndani ya moto, sema kwa moto nitaingia, lakini lazima niingie na Bwana.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hata kama matatizo yameinuka, hata kama wanadamu hawakuonea mabaya, hata kama vitina vimejaa, hata kama vitina vimejaa, kwa jina lako limekuwa limehangiwa kama bendera ya Kenya, wewe usijali, wacha jina lihangiwe.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Oh.
Elewa hivi, wakati mwingine hauwi famous kwa sababu umenenwa mazuri, wakati mwingine unakuwa famous kwa mabaya, ndiyo baadaye, ndiyo baadaye, ndiyo baadaye.
Yes. Amen. Yeah.
Mimi Kadongo sikujulikana kwa mazuri.
Yes.
Kadongo nilijulikana mlevi, Kadongo nilijulikana mnywaji pombe, lakini baadaye Mungu akafanya, wakasema yule alikuwa mlevi aliokoka, siku hizi anahubiri Injili.
Yes. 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 Amen. Yes.
Wakasema nitamfuata nisikie injili yake.
Yes. Amen.
Paulo alikuwa muuaji, hakujulikana kwa mazuri, lakini baadaye Mungu akamkusudia mema.
Yes. Yes.
Huenda naongea na Paulo ambaye uko kwa nyumba hii leo.
Amen. Yes. Yes.
Paulo utafanyika mhubiri, Paulo utafanyika mwimbaji, Paulo na huenda wanakujua kama msherati, mimi sijui wanakuonaje, lakini kesho hautaitwa msherati tena.
Yes. Amen. Yes.
Kesho utaitwa nabii, kesho utaitwa pasa, kesho utaitwa kiongozi.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Majina yao yatabadilishwa.
Amen.
Hiyo bendera walioangisha juu ya kukuchafulia jina, hiyo bendera wataishusha na wapandisha bendera ya sifa nzuri.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Ninaona sifa ya moto, ninaona sifa ya hiyo ndoa, ninaona ati wanakuita mama wa watoto wasichana.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Ninasema siku inafika watakuita mama wa baby boy.
Oh.
Unaitwa mama wa baby boy, kesho watakuita mama wa baby girl.
Yes. Yes.
Ati wanasema wewe hujui chochote.
Amen.
Ninasema kesho inafika watasema wewe njoo ufanye, maana unajua sana.
Yes. Amen.
Yesu akiwa upande wako, ni nani atakuwa kinyume chako?
Yes. Amen.
Yesu akitembea na wewe, ni nani atakutia ushirikiano wako na Yesu?
Yes. Yes.
Ninasema kuanzia leo Yesu akeuze mambo yao, Yesu akeuze mawazo yao.
Yes. Yes. Amen.
Waliokusudia kifo waone unaishi, waliokupangia kufa na sukari waone unaishi, waliokupangia kufa na kifua kikuu waone unaishi.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Ninasema TB haitakumaliza, kansa haitakumaliza.
Yes. Yes. Ah.
Waliopanga operation ujifungue na operation, ninasema watangoja sana.
Yes. Amen.
Kusa mtu mwambie watangoja sana, maana mawazo ya Mungu si mawazo ya wanadamu.
Yes.
Vita vya wanadamu vinakusongesha kwenye hatima yako.
Yes. Yes. Yes.
Wanaokupika vita wanakusaidia, wanaokupika vita wanakusaidia, wanaokusengenya wanakusaidia, wanakufanya uwe famous.
Yes. Amen.
Wacha waendelee kuongea, usiwatafute uwekalishe kikao.
Yes. Amen.
Wewe songa mbele.
Yes.
Baba yako si kujulikana kwa mazuri, baba yako nilijulikana kwa mabaya, na ndiyo leo umekuja hapa kwa yule aliyejulikana kwa mabaya.
Yes. Amen. Oh. Yes. Yes.
Msikize neno la Mungu.
Amen.
Nasema Bwana abadilishe, Bwana abadilishe, Bwana abadilishe, Bwana abadilishe, Bwana abadilishe, Bwana abadilishe.
Amen. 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 Yes. Yes. Oh.
Sijui vile wanavyopanga, sijui vile wanavyosema. Yusufu akasema mlinikusudia mabaya, lakini Mungu akabadilisha hayo mabaya yakawa mema.
Yes.
Sijui moyo wako unasikiaje, Sijui moyo unasikia kuacha ushirika, usiache ushirika.
Yes.
Hapo ulipopikwa ndio simama kwa huo ushirika. Sijui unasikia uache ibada, hapo kwa ibada ndio usiache ibada.
Yes.
Sijui unasikia uache ndoa, kwa hapo kwa hiyo ndoa usitoke mpaka Bwana atende jambo.
Oh.
Sijui unasikia uondoke Mombasa, usiondoke Mombasa mpaka Bwana akeuze jambo jipya.
Yes. Amen.
Walikusudia nini? Walikusudia nini? Lakini Mungu akayageuza. Mpe mtu high five, mwambie leo Bwana abadilishe yawe mema. Mwambie Bwana afanye yawe mema. Mwambie Bwana afanye yawe mema. Yaani mtu amaanishi na yeye ndiye ninaongelesha na yeye ndiye nataka aingie kwa kiwango kingine, lakini ni kama anataka yule mwingine akue kwa hiyo kiwango, yeye hataki kuwa katika hicho kiwango. Ukatae ukubali, katika hii huduma utaingia kwenye kiwango kingine. Unajua, ngoja nikwambie, kama unaishi na wanadamu, wanadamu ni wa kikeukeu. Ukiwatengeneza leo, kesho watasema ya kwamba lakini hakunitengeneza hivi. Ukiwashauri hivi, kesho watasema hakunishauri vizuri. Wakiharibikiwa kwa kutokusikia neno la Mungu, watasema angeniambia ningekuwa vizuri, lakini kwa sababu hawakutaka kusikia kila ambacho kilinenwa. Lakini ngoja nikwambie, usikate tamaa ya kuendelea kufanya mema, usikate tamaa ya kuendelea kuhubiri, usikate tamaa ya kwenda mashirika, usikate tamaa ya kufunga, usikate tamaa ya kuingia Jumanne.
Yes. Yes. Yes.
Tamani ufike Jumanne wa kwanza.
Yes.
Unalalamika maombi haifanyi kazi. Ni lini umepangia watu viti wakaketia?
Yes.
Umelalamika maombi haifanyi kazi. Ni lini umefakia kanisa peke yako?
Yes.
Unalalamika maombi haifanyi kazi. Ni lini umefunga ukatoa sacrifice?
Yes.
Unalalamika maombi haifanyi kazi. Ni lini umebaki peke yako na Mungu msituni?
Yes.
Ayayayayayayaya.
Oh.
Hata tai manyoya yaking'oka, tai huingia msituni na anangoja manyoya yamee kwanza.
Yes. Amen. Oh.
Hata wewe ingia msituni, na ukiingia msituni hutakula vyakula vizuri, maana tai akiwa juu ni anaona nyoka, anaona chura, anaona panya, lakini akiwa chini hawezi ona vitu vizuri.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Wakati mwingine tai akiwa chini analala njaa, lakini yeye amefunga akingojea manyoya yatamea.
Yes. Yes.
Ninasema ngojea manyoya yatamea, manyoya ya Injili, manyoya yatamea.
Oh. Amen. Yes. Yes.
Wakupikao vita wasiwe chochote.
Yes. Yes.
Bwana atakuinua kwa hiyo kiwango, Bwana atakuinua kwa hiyo sehemu, Bwana atakuinua kwa hiyo maisha, Bwana atakuinua kwa hiyo ndoa, Bwana atakuinua.
Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Yes.
Atakeuza walichonena.
Amen. Amen.
Atafanya nini? Number 1, watu wanaweza kukusudia mabaya dhidi yako. Wanaweza kusudia mabaya dhidi yako. Genesis 37 verse 4. Mipango ya wanadamu si mwisho wa maisha yako. Mungu ndiye mwenye neno la mwisho. Oh my God.
Amen. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 kuanzia mstari mdogo wa 4.
Inasemaje?
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 5.
Hiyo hiyo tu, rudia hiyo hiyo.
Amen. Mstari wa 4 nitarudia. Maandiko yanasema hivi: ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Ndugu zake. Amen.
Amen.
Wakati mwingine watu wakiona mtu amesongea karibu na pasta, wanaanza kumchukia huyo mtu. Wanasema kwa nini amesongea karibu na pasta? Na wewe nani alikukataza kusonga karibu? Ayayaya. Fulani anatembea sana na pasta. Nani alikukataza kutembea sana na pasta? Anaenda sana Jumamosi kumuona pasta. Nani alikukataza kwenda Jumamosi kumuona pasta? Sasa wakiona wanaanza kufura, usikasirike.
Yes.
Maandiko ikasema katika kitabu cha Mwanzo 4, akasema na wewe Abeli na wewe Kaini ungefanya vizuri. Jamani, tusiwe na moyo wa Kaini katika hii safari.
Tusiwasie wengine mabaya tu, mpaka mwingine anasema najua ni vya muda.
Yes.
Hata sisi tunajua kila kitu duniani ni cha muda.
Yes.
Lakini mwenzako akiwa Bwana amemuinua, msapoti afike mahali.
Amen.
Anainuka kwa uimbaji, msapoti.
Yes.
Anainuka kwa maombi, msapoti.
Amen.
Anainuka kwa maneno mazuri, msapoti.
Yes.
Ah, haleluya.
Amen.
Na hata akikosea msimfokee mbele ya watu, mngojee peke yake, mwambie sasa, wewe leo umekosea. Tupendane kama Baba alivyotupenda.
Amen. Yes.
Tushikane, ni watoto wa mtu mmoja.
Yes.
Hatutapata Jerusalemu nyingine iliyo na Pastor Emmanuel. Hii hii tunayoipomoa ndiyo hiyo hiyo peke yake.
Yes.
Watu watajuaje tulikuwa Jerusalem kama tutatoka wakati Jerusalem imeharibika?
Yes.
Tuitengeneze Jerusalem.
Yes.
Wakicha wanakunywa maji, wakicha wanakula, wakicha wanaketi kwa viti vizuri, wakicha wanapikwa na aisi, wakicha wanasema Yesu ni Bwana.
Yes. Yes.
Nani atatengeneza Jerusalem? Ni wewe utatengeneza Jerusalem. Usikwazike kama ndugu za Ibrahimu, usikwazike kama ndugu za Yusufu, usikwazike.
Oh.
Kila mtu anayo nafasi wakati wake Mungu amempea. Wakati hatuwezi kuja kwa pamoja sote, Mungu anapeana watu kwa level, kwa level, kwa level na wakati wake. Nikasoma kitabu kimoja katika kitabu cha Zaburi, ikasema usikasirike kwa hao waendeleao kwa mabaya, kwa ubaya. Usikasirike kwa wale waendeleao na wanafanya usinifu, maana muda si mrefu wataanza kuanguka, watu wakiona wakishuhudia. Unakasirika nini?
Yes.
Unakasirika nini? Unaonea watu wivu nini?
Yes.
Waombee ili Bwana akuinue kesho.
Amen.
Hakuna mtu aliyeinuliwa kwa mapenzi yake mwenyewe. Lazima awe na supporter na lazima Mungu awe nyuma yake kumsaidia kufika mahali anafika.
Amen.
Halo. Halo. Kusa mtu mwambie na kuombea ufike mbali mahali mimi sijafika. Mwambie na kuombea ushike hela nyingi ambazo mimi sijagusa. Kama tungeombewa mema na sote Mungu atubariki, hii kanisa ingejengwa na mwezi mmoja imemalizika. Lakini kwa sababu mishale tuliyopewa ya kupiga shetani tunapigana wenyewe.
Yes.
Tumepewa kufanya uinjilisti, tunakeuza ni umbea wa kukaa na kuoneana vichicho. Hapana, vile unavyopanga sivyo Mungu anavyopanga. Vile unavyosema si vile Mungu anavyosema. Haleluya!
Amen.
Usipike vita huduma ambayo Mungu amekupa na watu ambao Mungu amekupa. Haujui Mungu ananena nini kwa hicho kipindi.
Yes.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika
safari yangu tatembea na wewe,
pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu
tatembea na wewe.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe,
katika safari yangu tatembea na wewe.
Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe,
na yani kute mashtaka sawa sawa na wewe.
Pamoja Pamoja, pamoja,
Na wewe, pamoja na wewe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe.
Akiwa pamoja na wewe, hata ukikutana na mashaka, unasemanga heri nikute mashaka, lakini niwe pamoja na nani?
Yes. Pamoja na wewe.
Usijali katika hii safari ya wokovu, ukiwa pamoja na Mungu, wanadamu watasema, wanadamu watakuvunja moyo, lakini kesho kile kitatendeka kwa maisha yako.
Yes. Ndio Bwana.
Kuna wale watajua you are not alone, you are with God.
Amen.
Mungu anaweza fanya jambo hata kama hujalifanya kwa miaka 50, lakini kwa sekunde moja akabadilisha kitu. Na ninakuombea kwa sababu ya moyo wako umekuwa mvumilivu kwa nyumba hii, kuyapitia yote wala hukukata tamaa.
Yes. Oh.
Umesikia yote lakini hukukata tamaa.
Yes.
Akufanyie jambo ambalo watu wataangalia wakisema,
Oh.
ingekuwa singekuwa loyal kwa baba yangu wa kiroho Askofu Lucas, Mungu wake hangenifanya vile nilivyo.
Amen.
Kuna picha moja niliirusha katika Facebook. Kuna mwanangu mmoja akaiona alafu akaniuliza, lakini kuna mmoja kati yao, wewe uko kati ya hao wako hapo? Halo, mwambie mwenzako kuwa mvumilivu na kuwa mwaminifu. Mwambie wacha vichembe vya kichini chini. Ukiwa hapa unajifanya mzuri, ukitoka tu hapa sumu, nyoka ya sumu. Lakini lilo unalosema Bwana atapanga mema.
Amen.
Yale unaongea mabaya atategeuza mema.
Yes.
Na Jerusalem ijaanza kazi, Jerusalem ijaanza kazi. Pata utaona akiifikisha kwenye anataka, wivu itakuua.
Amen.
Niambie sasa waliotoka New Life. Saa hizi wanaona New Life aje? Wanaona aje? Wanaona aje? Na waliovumilia? Halo? Unajua Mungu hawezi nibariki mimi na pesa alafu mimi nikusaidie wewe. Lazima akubariki wewe ndio wewe uone Mungu ninayemwamini ndio tufanye hiyo kazi aliyonipatia.
Yes. Amen.
Lakini akinipa pesa na nikamilishe maono, inamaanisha wewe una kazi.
Yes.
Lakini itajulikanaje yupo? Nikutengeze aonekane ndani yako, akupe pesa, ukuje tukamilishe maono.
Yes.
Kanisa lolote ambalo mchungaji alijenga mwenyewe, hilo kanisa halina watu.
Amen.
Naenda fanya experience, alafu utakuja uniambie, pastor, nimefanya experience matano na yako na watu ama hayana watu. Utakuja uniambie. Maana kila anapoongea anaongeanga akisema ni ni ni. Lakini kama ni watu anasema tuli tuli, which means wote. Si? Lakini wakati mwingine hata sisi nafikanga mahali unasema nili, mimi nili, nili. Mimi. Si watu tunasema hivyo? Sasa hiyo ni mbaya. Ukisema hivyo anakunyang'anya, kwanza ngoja nikwambie, Mungu anapendanga hao watu mnawaonanga hawana pesa. Mungu anawatamaningi hao. Anachukua hicho kitu na anaweka kwa wale pa. Sijui kama wewe umewahi ona hicho kitu. Mimi nimekiona. Mungu anafanya hivyo. Unaona huyu mtu uko naye leo hapa kanisani unamdharau. Nimekupa miaka mingapi? Utaona kile Mungu atafanya. Mzee kanisa alikuwa anaomba picha, nimesipata, nitamtumia Kevin baadaye. Atasiweka hapa, mkimaliza ibada zitakuwa zimeanza kupita. Utaona. It was not easy. Utaona Dickson.
Yes.
It is not easy. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hawako the same vile walivyokuwa.
Amen.
Ay. Mwambie mwenzako chochote walikusudia kibaya kikeuzwe mema.
Yes. Amen. Amen.
Chochote kilichopangwa kibaya kikeuzwe mema kwa jina la Yesu. Warumi 8:28. Mungu huruhusu majaribu kwa kusudi. Anajaribu, anaajilia majaribu kwa kusudi.
Yes.
Inasemaje?
Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari mdogo wa 28, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Umesikia?
Yes.
Umesikia?
Amen.
Mungu hufanya nini? Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na
Wale wampendao
wale wampendao katika
kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Mtu ukiwa umeitwa uko na pattern, na ukiwa na pattern huwezi ongea kinyume ya kiongozi wako. Unajua sasa hawa viongozi wa ushirika wanataka tuwaonyeshe. Unajua sasa ninaomba sasa vile mnaungana mkisema mtoke ushirika huu muhamie ushirika huu, chenye kinawahamisha nini kama si umbea? Wale watu wote walihama ushirika warudi kwa ushirika wao. Kabla sijaanza kutembea kwa mashirika.
Amen. Amen.
Na ninataka listi ya kila ushirika niletewe. Nataka kuona waliohamia kwa washirika warudi kwa ushirika wao. Kama mmeharibu kwenu, mmeharisha kwenu, rudini kwenu.
Amen.
Kama hapo umepaona babaya, hata huku utaharibu tu. Mwanadamu ni huyo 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 uliyemwacha, huyu pia anavaa rinda, baada anavaa rinda. Si umetoroka wa kuvaa rinda, anasonga. Hata huyu anasonga na anavaa rinda. Sasa wewe ukimkusudia huyo kiongozi mabaya, unataka nani amkusudie mema? Hata mimi nili experience hiyo uongozi nikiwa wateule. Ukipanga kitu watu wanakataa kutoa, wanaongeleshana, wanafanyiana follow up. Na ikawa mimi nafika mahali nafanya mwenyewe, na nikifanya na waita na waambia njooni mbele muombewe. Tena wanakuja walivyo warefu, tena wanakuja kuombewa.
Amen.
Yaani uchachangia na bado unafanya nini?
Naenda kuombewa.
Sasa unapokea baraka, unapokea nini? Na nilikuwa nawapea laana, ninawaita wanakuja, wanaweka vichwa, wanawekewa mikono. If you are leader, unaona watu hawafanyi, usihangaike, usipikane vita, usipikane vitina, usitake kujua.
Yes.
Wewe fanya kila ambacho Mungu amekuitia kwa kiwango ambacho Mungu amekuitia, alafu uachie Mungu afanye mengine.
Yes. Amen. Yes.
Jambo lingine, usiwahi kuwa na roho ya kukata tamaa kwamba sitafanya, naona niwache. Usiache. Si mwanadamu amekuita, si Emmanuel amekuita, ni Jehova amekuita.
Yes. Yes. Amen.
Na nikuambie, kama kuna mtu yeyote aliwahi pewa huduma kanisa fulani na akaiacha, akaikataa, hata ukaja Jerusalem pia utaikataa tu, because huko ulifail, hata hapo utafail.
Amen. Amen.
Muulize mwenzako, uliwahi fail mahali? Uliwahi fail? Ukiona kuongeleshi wewe jichazie. Muulize mwingine, umewahi fail? Umewahi fail mahali? Mwambie kubali baba akuombee usifaili tena. Yaani ulikotokea ulimpika mchungaji ukamchamba mpaka akamalizika, ndio ukatoka. Jerusalem ukipikana na mimi sitapikana na wewe. Lakini yuko aliyeniita. Yeye ndiye nitaenda msituni nitoe nguo zote nilale kwa mafumbi, nimwambie ulinitoa kwa tumbo ya mamangu nikiwa hivi na ukaniita kwa hii huduma. Mavazi niliyovaa ya huduma nimeyatoa, nimekaa hapa, nataka unijibu, nirudi ama nisirudi. Hallelujah. Don't fight. You are here to help. You are here to mend. You are here to continue the good work.
Yes. Amen.
Usipike vita.
Yes.
Usifuruke wengine. Usionee wengine.
Sasa wewe kama mtu hajakuja kanisani, wewe ukimtembelea badala umtie maneno ya kumleta kanisani, tena wewe ndio unamfanya asije. Hata mimi nashangaa na hiyo kanisa. Hata mimi nashangaa. Kumbe hata wewe, hata mimi nashangaa. Wewe umeitwa kuvunja watu moyo, umeitwa kuleta watu kanisani. Muulize jirani, umeitwa kuwaleta, umeitwa kuwavunja? Inaweza onekana weird gospel, lakini itakusaidia mahali.
Amen.
Kama kuna kitu ulikuwa ukifanya since January last year, acha. Sasa leo anza kutembea kama wewe. You are not a leader.
Yes.
Unaweza kuwa wewe si kiongozi, lakini act like one.
Yes.
Jifanye kama leader. Tunapatana? Fanya kama nani? Haujui kesho. Na kama huku act kama leader, na siku hiyo imekupata wewe ndio leader, utasemaje? Utaanza kusema sijui, sijui. Imekuwaje sijui. Na kumbe si sijui ya uzuri, sijui ya kujuta. Maandiko yanasema apandacho mtu. Usijaribu kupanda makuku kwa moyo wa mtu. Hata wewe ng'ang'ania huyo mtu aende kanisani. Ng'ang'ania mtu afanye nini? Mimi nikikutana na wale walitoka kanisani hapa, nikiwakuta, usimamisha pikipiki na wauliza, mnaenda kanisani? Akiniambia siendi, namuuliza kwa nini? Kama mimi nilikuwa mbaya, wachungaji wengine si wabaya, ni wazuri, uende kanisani. Na kama ana, namwambia jaribu pasta fulani na pasta fulani, hao ni wazuri, watakulea vizuri. Lakini wewe kuna wale unawaambia waende, hata kama hataki kuja Jerusalem. Ama unatumianga msemo wa kusema we nenda kanisa fulani, alafu hata mimi niko nyuma naja. Ati anasema Jerusalem tunaenda tu, lakini kuchenga tunachenga kwingine. Na kuambia Mungu ata surprise watu. Anaweza leta mtu hata hajui Jerusalem na akakamilisha haya maono. Na sisi tukaishi hapa bila baraka za Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Tusiache Mungu alete mtu. Unajua saa hizi Mungu anatupima aone tunafanya ama hatutafanya. Tusipofanya atakamilisha mwenyewe. Siku nyingine unaweza sema waja nipotee mwezi mmoja, ukirudi ukakuta Mungu amefanya jambo la ajabu hapo, na hata usijue nani alifanya. Kwa maana kuna watu wakijua aliyefanya wanataka kumjua wamuongeleshe. Halo? Halo? Hii kazi hata mimi si yangu. Na vile wewe unatamani kukaa kuishi hivyo, hata mimi natamani niishi kama wewe, hata nisihusike kuwa kiongozi wa church, natamani hata mimi nisikize injili. Wakati mwingine nikienda bara mimi ukataa wachungaji nisihubiri, nikae nisikize wakihubiri. Hata mimi natamani kupumzika tu. Bwana asifiwe sana. Hata mimi natamani niwe na biashara yangu, nikae kwa biashara nikihesabu pesa. Hata mimi natamani, lakini mwito hauwezi kubali.
Yes. Amen.
Mwito hauwezi kubali. Saa hizi nifungue tuka hapa. Nifungue tuka hapa, niweke tuka. Wenye watafanya hilo tuka lianguke, si watu wa mtaani. Unajua ni nani? Unajua ni nani? Mama, unajua sichapika, sichakula siku tatu. Mama, unajua na yeye anatoa unga kwa shelf, anafanya nini? Biashara haijui pasta, biashara haijui rafiki, biashara haijui mtoto na mama. Biashara inajua customer peke yake. Kuna duka lingine nikaingia inasema hapa hakuna kujuana kwa nini? Kwa ukoo ama kwa urafiki. Hapa ni customers peke yake. Yaani wameandika mlangoni. Na ingine nikaingia ikasema nunua leo utakopa kesho. Ukicha kesho tena hiyo karatasi pate inasema nunua leo utakopa tena. Ukifika kesho hiyo karatasi inasema Sasa utakopa lini? Mungu atusaidie. Ukiona mwenzako na kabiashara, usikope mpaka umwachie madeni alafu unatoroka. Sasa ununui, ukipita hapa ndo msalimie. Mpaka anakuambia halo, asifiwe Yesu. Sasa ama mwingine anatafuta mtu apite na mtu akiongea. Unajua sasa nilikuwa nakueleza, unaona huyo mama, mpaka huyo anasema halo, sasa wachana huyo. Unajua yaani kwa sababu Mungu amefanya mkajuana, sasa unataka utumie vile Mungu amefanya mkajuana uharibu biashara yake. Huyo mwenzako pia anatafuta sima hapo.
Amen.
Wengine wako hapa wanachukuanga pesa wanapeleka kwa hero. Ati nitachukua vitu polepole. Kwa nini usilete kwa wenzako hapo mwambie nitachukua vitu polepole? Ni ukweli ama ni uongo? Mimi nishawahi ona mshirika wangu ameenda kwa Ero, anamuuliza Ero, simepaki ngapi? Ero anamwambia simepaki 15,000. Nilishtuka. Na ni kama hakujua niko tukani, maana nilikuwa niko kona hii na yeye amekuja kwa fucho, hataki kujua watu wako tukani. We Ero, Ero, Ero. Nauliza nimechukua chukua imefika pesa nimepakisha balance yangu ngapi? Ah, mama umepakisha 15,000. Basi toa mbili uniwekee kwa simu, mbili uniwekee kwa simu. Akaondoka. Lakini akiwa hapa, jamani mnielewe. Nielewe tu. Lakini pesa imelala wapi? Si ulete sisi tukuwekee basi. Hata tuweke kwa akaunti ya kanisa. Sumpe Wangechi basi akuwekee kwa biashara yake, hata anunue vikombe, ikitoka anakurudishia pole pole. Ah, mpatie Rama apike keki, akiuza atakurekeshea, amepata faida kidogo.
Yes.
Sasa hero.
Amen.
Na ukaamka asubuhi hero ameenda kwao. Saburi 30 23:5. Saburi 20. Saburi 23. Saburi 23. Yes, soma.
Mlango wa 23 mstari mdogo wa 5 utasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Amen.
Amen.
Akibadilisha historia, anaandaa meza mbele ya nini? Ya watesi. We imagine Yusufu sasa, ndugu zake wamekuja Misri, hawamjui ni Yusufu, lakini anawajua ni hao. Mpaka anasema walete wakae mezani wale na mtengeneze chakula kizuri. Kweli wewe mtu aliyekusudia mabaya utamtengenezea meza? Wewe utatengeneza meza? No useme muaje aje akae kwa high table. Kuna mwingine anasemanga na ukulie huko nje. Ulie huko nje, ukimaliza ufanye nini? Kwanza usifikirie nilikusamea nilisahau. Nakupa tu kwa sababu mimi ni Mkristo. Sasa Ukristo tu ndio unaambia watu kila saa. Nakupa tu chakula kwa sababu mimi ni Mkristo. Wewe na ibilisi ni kitu kimoja, wacha kujificha kwa Ukristo. Muweke kwa meza, kwa high table. Ana matope, mwambie ingia kwa high table na matope. Kaa ule unywe, nikuwekee juice gani? Ya mango, ya passion, soda, coco. Wakati mwingine uliza mtu hata kitu ambacho hakiko kwa fridge. Hata wakati mwingine unauliza na huna fridge. Bwana asifiwe sana. Mimi wakati mwingine nikaongelesha mtu tukiwa na mke wangu, wakati huo hata hatuna TV, hata hatuna nyumba ya stima, namuuliza unataka juice baridi ama soda baridi ama maji baridi? Alafu namwambia mke wangu ingia kwa fridge umletee. Sasa mke wangu anashindwa, na nyumba yenyewe ni ile inaitwa self.
Sasa alijichasia ikabidi atoke kwa aende kwa tuka. Sasa alipouliza, kwani ulikuwa mnauliza iko? Nikamwambia tuko na room ngapi? Tuko na room mbili. Wakati mwingine unajichocha, unakaa kama hiyo kiwango. Kiwango ikupatenge ukiwa mbele unafanya nini? Unaenda. Kwanza kuna watu niliwaambia muende kwa banga, mujaribu kuuliza, mnaweza fungua account. Hata ni kama hamkuwahi enda. Bwana asifiwe sana. Confidence matters. So Mungu anakuandalia meza.
Yes.
Alipokubariki anamaanisha wewe na wale waliokusema vibaya walishe vizuri, lakini usifanye nao urafiki. Wafanye nini? Walishe vizuri.
Amen.
Nasikia ushirika mwingine ulipata mkeni wa kafla. Sasa nilipoulizwa nikawauliza, mlimpatia nini akala? Wakasema hawakumpa kitu. Nikasema mlikosa. Mkeni wa aina hiyo akicha anataka kuacha baraka. Msiache aondoke bila kula. Najua wala waende ushirika wanataka kujua ni mgeni gani, wasitake kujua, watakuja ushirika watajua. Mkeni kama huyo akija siku nyingine, mtafutie chakula ale, mpatieni chakula, mwambie kula, alafu ndio fanye nini? Ndio ende. Mimi nilikuambia historia ya mwenda wazimu. Kuna wakati mwenda wazimu alikuwa anapikwa kwetu, mamangu akiwa na mimba ya ndugu yangu. Wakati huo scanning haikuwa, na hajui amebeba msichana ama mvulana, na bado mashemeji wanamwambia kawaida yako wewe ni wa wasichana, maana alikuwa amezaa wasichana wanne. Sasa amebeba mimba ingine. Yule mwenda wazimu alipokuwa anapikwa anafurukwa, alikuwa uji, mwenda wazimu wa kike ako uji wa mnyama. Mama alikuwa na leso lake moja, baba amemnunulia leso moja, alimfunika na hilo leso akamfunga. Baadaye akamketisha, akampatia chakula kwa sahani nzuri ya wageni, waacha ile plastic. Unajua wewe pia najua naangalianga wale wakupea plastic na wale wakupea. Sasa yeye hakuangalia wakupea hii, alimpatia hiyo nzuri. Yule alipopewa chakula kwa hiyo sahani akamwambia, hata mimi unanipa kwa sahani nzuri. Akamwambia, si wewe ni mkeni wangu. Unajua alimwambia nini na ni mwasimu? Alimwambia, watu wamekucheka sana, lakini kuanzia leo hutazaa wasichana tena, utakuwa unazaa wavulana. Mwenda wazimu. Na akamwambia, hata hii mimba umebeba hii, huyu ni mvulana. Na unabii wa mwenda wazimu ulitimia. Wakati tukiwa nyumbani, sijui tulikuwa na wewe. Tulikuwa na wewe, si ndio? Na Lydia hajakuja. Tulikuwa mimi, wewe, Lydia, sijui na nani. Wewe alikuwa ashaenda. Tulikuwa tunatoka kwa kina Wekesa. Wakati tulikutana na mwenda wazimu, ulikuwa ashaenda. Mwenda wazimu alisema nini? Hawa ni watumishi wa Mungu. Mwenda wazimu ndio tunakutana naye siku. Nani alimwambia?
Yes.
Halo? Ngoja nikwambie. Treat wenzako vizuri. Hata kama leo unamuona kama kichwa kinaenda, mtreat vizuri. Ukiwa na hela, usiache mwenzako alale njaa na we umelala umeshiba. Kwa plot unayoishi, usione jirani watoto wake wanalala njaa na wako wanalala wameshiba. Yaani ukinunua vitu vitamu vitamu, mtoto wako sasa anapepa mfuko. Sijui ni bebe baka ama inaitwanga nini. Anamumunya pole pole akiwa mlangoni. Alafu mama ndani amekasana tu, wewe rudi ndani, wewe rudi ndani. Yaani asifanye hivyo, akafanya nini? Akakanyia watoto wa jirani. Tumeokoka lakini ni wachoyo. Hata wengine hapa wakija wanakuja na keki ziko kwa begi, lakini mtoto amefuatana na wa mwenzake, lakini anafunjia wake keki na anamsukuma. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Sasa aka katoto kana kuangalia hii keki umepeana na mimi. Unajua mtoto haulizangi kabila kuwa na rafiki. Si kama sisi.
Mpaka wajue wewe ni kabila gani. Ni ya rafiki yako. Mtoto ajui, huyu Manueli wako ajui. Yeye anashikana na yeyote tu hapa na anakuwa rafiki. Ukinunua keki nunua mbili. Mimi hata hapa nanunuanga, nikinunua switi nanuanga. Siko hapo kwa beki. Nanunua kama tatu nne. Najua akifatana na mwenzake, nampa namwambia pelekea mwenzake. Jamani, huyu Yesu anayekusudia mema, wakati anatuona kwa vitu vidogo tumekuwa wachoyo. Ha? Na watoto wengine wamepewa masharti, wameshika sharti la mzazi. Nakupa na usipee mwenzako. Sasa anaambia wenzake, mamangu ameniambia nisipee mtu. Mamangu amesema nini? Mamangu amenikataza. Tunatengeneza jamii gani? Mimi najuanga mtu anapea anamwambia enda kanyia wenzako. Ama ifanywange hivyo? Ha? Anasema inategemea. Usilipishe hata kama jirani wake akileta anamfungia kwa nyumba. Kuna wala akileta anafunga nyumba mlango pa unarekeshwa. Hapo baba ameingia na box. Wewe usifunge mlango. Kwanza kama wako anapenda kuja na wenzake, huyo mkeni mtengene, hata kama ni kadogo katende vizuri. Mimi nilienda kwa mwanangu mmoja, ndio nilitaka kuona hiyo siku. Nilipofika nikakuta kamkeni kengine kashafika tayari, kako hapo. Akatoki. Hata wakikaambiwa unaitwa akaendi. Kako hapo, kanaita mwenzake, mambo tucheze, maana kama najua mkeni amekuja hapa viko. Imetosha. Na wale watoto wenye wanawatembelea wanajua kukula kuliko wako. Unaijua hivyo moja waijua? Wanajua kula kuliko wako. Wako anakusa kidogo, ati mama nimeshiba. Ukitaka vizuri mshikanishe na huyo rafiki anajua kula, atamsaidia kula. Waja kupika machapati zinajaa, ukienda kwa takataka chapati ziko hapo. Mwenda wazimu anaokota chapati zimeoza akikula. Unajua hiyo nyumba yako inalaaniwa. Kuna siku inafika chapati unaitafuta uioni. Halo? Halo? Pika chapati, ukiona umepika nyingi zingine pepa hapa kanisani. Kwani hapa hakuna watu wanakula chapati? Mary, wewe huwezi kula chapati? Wala eh?